Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia mabingwa mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia klabu ya Young African kwa kila mchezo ambao wameweza kucheza ndani ya mwaka mmoja hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wanashikilia rekodi sio tu barani Afrika ama Tanzania, bali unazungumzia kwa dunia nzima. Yanga haijaweza kufungwa kwenye msimu huu wote duniani, katika ligi zote ambazo unaweza kuzifahamu duniani, Yanga ndio timu pekee ambayo haijaweza kufungwa wala kupoteza mchezo wake. Sasa mchezo unaokwenda kufuata ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ukienda kuwakutanisha vigogo wakubwa kabisa. Hapa nazungumzia barani Afrika, ukiweza kuwakutanisha kwa raundi ya pili. Raundi ya kwanza iliweza kutoka nyau nyau, yani Waswahili wanapenda kusema hivyo, ila mchezo huo uliweza kuisha 0-0. Sasa raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara itajulikana ni kwamba nani anakwenda kuacha pointi tatu ama watakwenda kugawana. Sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga anaongoza kwa alama zake 54, Simba akiwa na alama 49, tofauti ya michezo ama tofauti ya pointi 13 ambazo anaachwa. Hapo nazungumzia Simba Sport Club. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Young African hapa nazungumzia Bwana Nasbi Nabi, ijapokuwa hatokuwepo kwenye mchezo huu kwa sababu ya red card ambayo aliyoipata, lakini yupo kocha mkuu hapa nazungumzia Cedric Kaze, atasimama kwenye benchi la ufundi kuongoza vijana wa Young African kutafuta alama tatu. Sasa ameweza kutangaza kikosi ambacho kinachoanza kwenye mchezo huo, na mtu wa kwanza kabisa golini unakutana na screen protector, imekava vizuri nafasi yake. Hapa nazungumzia Djigui Diarra, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya magolikipa ambao wana ubora wa kutosha. Umeweza kushuhudia ubora wake hata kwenye timu ya taifa amekuwa akiweza kutokea. Leo hii anasimama kwenye nafasi kama golikipa namba 1, huku beki namba 2 yupo Djuma Shaban Sulaya Bemba. Watu wengi walisema kwamba Djuma hatoweza kutokea kwa sababu ya majeraha ambayo aliweza kuyapata, lakini unaambiwa yuko fiti na ameweza kuweka katika orodha hiyo. Huku unazungumzia beki namba 3 yupo Shomari Kibwana, unazungumzia moja kati ya watu ambao wanajua namna kuweza kumkaba. Hapo unazungumzia BM3 Bernard Morrison. Kwa hiyo amepewa shughuli ya kutembea na Morrison kama mchezo uliopita ilivyokuwa kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Huku beki namba 4 unakutana na Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao kocha mkuu Nabi aliweza kusema kwamba ajui Bangala anacheza namba gani, kwa sababu kila namba ambayo anamweka anakaa na nafiti kweli kweli. Huku beki namba 5 yupo kaka mkuu, hapa anazungumzia kapiteni wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu shughuli yake, amekuwa na sifa nzuri ya kuweza kutuliza mashambulizi. Wakati mwingine amekuwa akitengeneza Pia mashambulizi. Huku namba 6 unakutana na Dr. Fundi wa mpira kutoka Uganda. Hapa nazungumzia Alidi Aucho, unafahamu ubora wake, sio kuweza kumwelezea sana, ila ukidondoka pale namba 7 utakutana na Jezi Ducapel Moloko. Moloko kazi yake ni moja tu, kuhakikisha ile mipira ya cross inaweza kumfikia. Wakati mwingine anaweza kuikata kwa cross ikarudi pale kwa namba 8. Namba 8 atakuwepo Shua Boy. Sasa Shua Boy akiweza kupata ule mpira, unajua kazi yake ni sehemu moja tu, anamwangalia mtu mmoja ambaye yupo namba 9. Namba 9 wakati huo umekutana na jezi imeandikwa Mayele. Sasa shughuli Mayele akiweza kuipata ataangalia aweze kufunga goli, lakini akitizama upande wa nyuma anakutana na Faisal Fei Toto amesimama kama namba 10. Ukiachana namba 10, namba 11 yupo hapo, nazungumzia huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana sasa hivi kwa sababu tu ya nafasi ambazo amekuwa akiwatengenezea wengine, lakini yeye shughuli yake ni moja tu, anaitwa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo leo hii shughuli itakuwa ni pevu kweli kweli pale kwa Mkapa. Kikosi kamili ndio hicho hapo, huku wakitumia mfumo wa 4-2-3-1, yani wakitumia mabeki wanne, huku unazungumzia viungo wa pale wakatikati watakuwepo ni wawili pamoja unazungumzia watu ambao watakuwa wakiweza kumsaidia bwana Mayele kule mbele watakuwepo watu watatu. Kwa hii ndio kikosi hicho kamili. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.